Paul Kiprono ameagiza idara ya DCI kuanzisha uchunguzi kwa baadhi ya makampuni ya majani chai yanayotumika kuwaibia Wakenya, ikiwemo kampuni ya Mchimikuru katika kaunti ya Meru ambayo inadaiwa kutumika kuwaibia Wakenya mamilioni ya fedha. Akizungumza alipofanya ziara katika kaunti ya Meru kufahamu changamoto za wakulima wa majani chai, pia ameagiza bali na uchunguzi kufanyiwa kwa mamlaka ya majani chai kuwarejeshea wakulima fedha zilizotumika kulipia bidhaa kama vile mbolea miongoni mwa nyinginezo kwa lengo la kuimarisha kilimo hicho katika kaunti ya Meru.
Na kama hii factory tangu ianzishe, pay ya bonus au pay ya kilo ya majani chai imekuwa inaenda juu, lakini juzi juzi ilikuwa na hitilafu kidogo yenye tumekuja hapa kutatua. Kama serikali kuu tutatatua hiyo shida mara moja. Jambo la kwanza, nimesikia kuna shida ya hii factory imerejistiwa mara tatu, sijui inaitwa Michimukuru Tea Estate, Michimukuru Limited, Michimukuru Factory, sijui Nyambene, sijui nini. Hiyo ni ukora kubwa sana, na hiyo maneno mwenye alikuwa anatumia hiyo ujuzi ya ujinga, utaona vile serikali kuu itachukua hatua kali. Kama kuna wakora walikuwa wanatumia hizo makampuni tatu na zingine yenye hatujui, sasa tumeingia kwa ground. So tutalete timu moja kutoka next week, yes, kuinvestigate nini imeendelea kwa hii factory mpaka wakulima wameteseka, kulainisha maneno ya majani chai kwa hii Kenya. Ni vita kama amuko tayari, tafadhalini enda kando, enda kando, cheza mpira ngine.